Sasa hapa mimi itabidi tu niende kule kwanza nikafanye bosi. Kusudi hata anipe marupurupu. Maana kweli sielewi.
Basi ukienda usichelewe kurudi.
Sisi inabidi
Kaka, vipi hali ya mgonjwa?
Shangazi ametutoka.
Ila hata hivyo shangazi aliumwa. Aliumwa sana kwa kweli.
Kifo hakijawahi kuzoeleka. Huyo ndugu yenu yupo ndani? Nanga yupo?
Nanga yupo. Mimi ndo nilikuwa nataka nitoke hapo.
Yupo ndani.
Yeah. Alikunywa juisi nani?
Sasa hapa inabidi muahirishe vitu vile.
Alikuwa juisi nani?
Juisi gani?
Juisi alikuwa kwenye friji nani?
Ah, mimi sijanywa kaka.
Wewe ndio umechukua juisi?
Kwanza humu bwana.
Kwa juisi kachukua jini, maana mbona kila kitu tunapotea humu ndani jamani, juisi kanywa jini.
Wewe. Wewe Nanga wewe.
Ah, basi shikamoo.
Hapa tuna taarifa ambazo sio nzuri.
Nini?
Shangazi ametutoka.
Fadhali katangulia. Mbele yake nyuma yetu. Sasa taarifa mbaya nyinyi mmetaka afe nani sasa ili iwe taarifa nzuri.
Wewe Nanga, mbona uko unaongea vitu vya ajabu ndugu yangu?
Hapa jamani,
Shangazi kafa, shangazi.
mlitaka afe nani ili iwe taarifa nzuri?
Mbona kwako imekuwa kawaida sana?
Jamani, si muda wake umefika. Mnaanza kuchukua majukumu tena. Wewe unataka Waisraeli. Nafasi za watu mnataka mzichukue nyinyi. Acheni bwana kusumbua watu bwana. Aliyekufa muda wake umefika, kafa. Ehe. Ona. Ndio 30,000 nachukua konyagi kubwa. Msiba kwa nyumbani kwake.
Tutafanyia nyumbani kwake pale pale.
Basi. Ni 30,000. Konyagi kubwa, kevati kubwa na kibox cha double kick. Maana basi lazima kutakuwa na kwaya.
Huu ni msiba, sio sherehe. Kwani Nanga ele kaka, mbona
Huu msiba wa Kikristo pale watakaa watu zaidi ya siku 7, siku 5. Ina maana mimi nikianza leo usiku kufanya biashara hiyo, kesho naeka kibanda. Ina maana mimi naweza nikafungua liquor store kupitia msiba wa shangazi.
Nanga, unamaanisha hicho unachokisema?
Mimi ukinigea 30,000 au nigee 40,000. Naeka na sigara. Nigee 40,000 naeka na sigara.
Rudi ndani.
Anakufuru baba huyu.
Rudi ndani, Nanga. Rudi ndani.
Kufa kufaana.
Nanga.
Naomba kwetu. Kwa juisi hamna.
Wewe.
Basi naomba kufaana.
Hebu Zama na je, naomba mjiandae basi ili twende sisi msibani pale. Twende tukaangalie kwa sababu watoto wa marehemu pia nao sidhani kama. Jiandaeni twende msibani.
Mimi niko tayari.
Hebu ufanye haraka huko tuondoke.
Haya.
Uhakika anatoa nini shilingi ngapi?
Mimi ni nani ndo amenipa hiyo kazi nani? Nani? Yeye akasema kwamba tuje hapa tunaitwa wanahitaji watu hao. Watu wa mtaani.
Watu wawili. Wewe ndo kaniona mimi.
Umeona? Sisi mwanangu si familia nanga sasa mimi nakutupaje?
Familia kabisa.
Na wamesema kazi na hela kweli kweli rafiki yangu.
Yaani wewe. Oh.
Haya, habari.
Salama.
Safi dada.
Jamani, bora hata mmefika, maana nilikuwa nikiwasubiri kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Sasa mchongo uko hivi.
Ndio.
Hii kazi haihitaji watu wauni.
Ndio.
Sijui mnanielewa?
Ndio.
Yes, inahitaji watu wastaarabu sana. Nadhani mnanielewa.
Sawa sawa. Ndio.
Na mshahara wake upo, yani ni mkubwa kwa kweli.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikawachagua nyie vijana wangu na nahisi
Ndio.
Na ukisema wauni yani inamaanisha watu wenye madredi.
yes, watu wenye madredi, watu wale unajua mtu ambaye akiwa na madredi anaonekana kama vile yes.
Mtu nywele kaeka rangi.
Da kweli.
Hizo. Kwa hiyo hizo.
Sasa hapo nakuonyesha pia na hiyo kazi na kukosa.
Sana kwa nini?
Hiyo hapo kazi unakuwa mwepesi. Sasa kama ulivyoona, si umeona hapo unazungumza na mimi hiyo
Yes, nimeona.
Ona dada.
kazi wapi?
Dada ona, dada mimi ndio nimemleta huyu
Yes, hiyo.
Sikiliza Shafi, hii kazi hawahitaji watu wauni wenye
hapa.
Yes, watu
dread.
Sasa kwani mimi ni muuni?
waone.
Kwani dada sinaenda kunyoa, kwani ni shida nini? Sina
Hata ukinyoa, yani tabia yako yani unakuwa tabia yako.
Tayari ushakuwa naniliu.
Sasa hapo unakuwa kazi ya watu, kazi ya kanisa hiyo.
Ni watu wastaarabu sana.
Ona, mimi naweza nikatoa nikanyoa nikakaa sawa.
Najua wewe unatembea toa na viwembe. Wewe unatembeaga na viwembe bisibisi, acha hii issue ya kanisa. Umesema na hela yake?
Yes, wastaarabu kama wewe hivi, smart sana unaonekana.
Kwa hapo labda nitafute mwingine kama mimi.
Ni kazi ya kanisa, yes. Ehe. Yaani kama ukitafuta mwingine kama wewe itakuwa safi sana.
Sawa, haina shida dada.
Mshahara mzuri sana yani. Si unanielewa?
Haina shida. Haya.
Kwa hiyo asanteni sana jamani. Haya, nakutegemea.
Haya. Haya.
Haya.
Haya dada. Unaona huyu dada kanyooka. Yaani hajataka kupinda pinda, kanyooka kwamba hii kazi haihitaji watu wauni. Ngoja hapa ni namba ya Kivona.
Ehe.
Hmm?
Hivi we baba, emsubiri kwanza.
Eh, na mbele haufanani na baba, haufanani hata na shangazi.
Mimi nafanana na babako. Mimi nafanana na shangazi yako. Kuna ndugu yako yoyote ambaye mimi nafanana naye?
Hapana,
Nyumba wakati inatengeneza wewe ulikuwa unasaidia fundi, ulileta tofali, ulileta simenti, ulichota maji, ulipiga plasta.
sijafanya chochote mzee wangu.
Aya, kamiso baba yako wala sina vina vyovyote na familia yako, hela yangu.
Sasa mzee,
Hela yangu. Hela yangu.
sasa naomba unisikilize na mimi kijana wangu.
Ehe, aya nakusikiliza nini wakati mchezo pesa?
Umeona mzee, nimekaa kwa kipindi kirefu bila kazi.
Mimi baba yako?
Naomba
Mimi mwajiri wako? Au mimi nyumba yangu ndio Mona Foundation ile ya kulea watu ambao hawana makazi, watu ambao hawana kazi.
amna, ila kwa sasa hivi nashukuru Mungu amenijalia nimepata kazi kwenye kampuni ya usafirishaji.
Ehe. Mama yangu umeanza kusafirisha bangi. We mtoto umeanza kusafirisha bangi. Ah, ngoja, unasafirisha nini?
Mzee nisikie.
Unasafirisha figo?
Hapana mzee.
Nini?
Yaani kama una mzigo wako labda unautoa Mwanza kupeleka labda Moshi, umeona, kama unatoa mzigo Moshi kupeleka labda Dar na kutoa Dar kupeleka mkoa wote ule wanasafirisha.
Oh.
Wanaitwa nani hii hapa kampuni.
Apala Logistics.
Sasa mimi nilikuwa naomba univumilie kwa
Kwa hiyo hao wanasafirisha ndani tu, hawatoi nchi zingine.
wanasafirisha ndani mikoa yote ndani ya Tanzania mikoa yote wanasafirisha.
Ndani ya Tanzania. Sasa sikiliza, we bwana sikiliza.
Sasa nilikuwa nakuomba, nilikuwa na
Tufanye kitu kimoja. Tufanye kitu kimoja. Hii si ndo kampuni yako? Wana ruti za Songea.
ruti zipo, yaani kokote unapelekewa mzigo wako,
Za Songea. Na ukitaka gari linakuja popote, unapakia mzigo unapeleka.
yaani popote popote kule.
Sasa fanya hivi, ongea na mwajiri wako. Sawa, alete kenta.
Kenta,
Kenta hapa.
yaani kenta hiyo unailipia
Wewe si ofisi yenu?
yeah.
Ongea na mwajiri wako alete kenta hapa, hakikisha unapakia vitu vyako vyote unarudi Songea. We maisha yamekushinda.
Sasa mzee,
Kama huwezi kulipa kodi na maana mjini huwezi kukaa bwana, usije ukaaibisha kampuni ya watu. We vipi bwana? Ongea na hiyo kampuni yako, sijui inaitwa Apala Logistics, wasafirishaji.
sasa faza michi vyombo mzee naye mshamba kweli rafiki yangu.
Wachukue gari walete hapa. Nisikilize, ile mizigo. Vyombo vyako ni mizigo. Beba vyombo vyako, Songea, na hapa amekushinda.
Sasa mzee, umesikia tunge
Hiyo sirudi tena sasa, nikija na kuja na polisi.